Ukimwona Mzee Kobe ameinamisha kichwa usikadhani amelala, kumbe anakutungia sheria. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa ametoka na ujumbe ambao utatishia rais, sio rais peke yake, pia magavana, maseneta, ma MP na wale ma MCA. Ebu sikiza kwanza before niendelee.
After opposing the 7-year term, I have now proposed a different amendment to that issue. And what is my amendment? I'm proposing a 4-year term limit. 4 years, yes. Therefore, I'm moving an amendment that proposes a 4-year term limit for the president, members of parliament, senators, governors, and members of county assemblies. Why 4 years? Because it enhances accountability, encourage political participation, it gives new leadership opportunities, it provides prevention of power consolidation, and of course, adaptability in governance. It strengthens the democratic norms. A 4-year term empowers citizens to hold their leaders accountable more frequently. Voters deserve the right to evaluate their representatives and make necessary changes based on performance. Encouragement of political participation. Shorter terms can invigorate public interest in politics. When citizens know they can influence leadership decisions every 4 years, they are more likely to
Pause. Utamu wa jugu ni kukula moja moja. So ukiona umbwa anabweka, tafuta mwenye umbwa ili ujue story kwa kina. Karungo wa Thang'wa kuna uwezekano alikuwa na reply ya mtu fulani, ni counter attack. Yeah? Ni kwa nini? Because any political move inakuanga na jambo ambalo liko fiche. So nataka tuende kule Kericho, seneta wa Kericho haijakaa sana, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9, naye alikuwa ameanza hii story.
The Kenya presidential election is always highly profiled as a result of it being conducted within a short period of time, thus making it a do or die adventure. The continuous campaign mood in the country has been occasioned by the perception that elections are held within the short period of 5 years. In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter, transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work. It is therefore justifiable to increase the presidential term limit to 7 years per term, totaling to 14 years, if someone is re-elected to office. I am cognizant that these proposals shall alter the governance structure as envisaged in the Constitution of Kenya, which in turn shall be subjected to public referendum or popular initiative as highlighted under Article 257 of the Constitution of Kenya 2010. To the critics, let's meet in the contest, because our Constitution envisages amendment of the Constitution at any given time so long as the threshold is met under the provisions of Article 256 and 257 through popular initiative.
And we believe in democracy, and everybody is free to say everything they want to say. But I also want to say that while enjoying that freedom, and I will not ask anybody not to say whatever they want to say, but on matters changing the Constitution, I want to tell you that the discussion on changing the Constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Hiyo, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch.
Tuko karibu kupata mwenye umbwa. President William Samoei Ruto amekataa, amesema kabisa haitaifanyika chini ya utawala wake. Chini ya utawala wake haitaifanyika, hakuna venye miaka 7 itawahi ongezewa, sawa, lakini tumwamini. President William Samoei Ruto ametuahidi mambo mob sana, lakini haijafikia. Pole kwa kusema. Mambo kwa mfano gas ilikuwa ishuke, akasema sio gas, nilisema mtungi ya gas. Barabara nyingi bado hazijatengenezwa, mambo ya health haijafanyika, extra judicial killings zinarudi, abduction zinarudi. Hata kuna sahi MCA amekufa Kenya. Yeah? So abduction zinarudi, mambo ambayo alisema ya kwamba haitafanyika. Je, tumwamini? Mnakumbuka akisema ya kwamba vice president wake ama deputy wake, yeah, deputy wake hata ifanyiwa intimidation na hata ikubali chini ya utawala wake. Mnakumbuka akisema? Ndio hii video tukimalizia, ndio tuweze kujua kama je tunaelekea hiyo story ya miaka 7 ama hapana. Hii video ndio itaamua. Ndio President William Samoei Ruto akituahidi.
I would not allow my deputy president to be humiliated the way former deputy presidents have been humiliated and the way
My brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
Come forward. Order.
The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya.
Sasa wacha nikuambie, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Okiya Omtatah wakishikana na maloya pale, wameamua ya kwamba hawataki president, hawataki MP, governor, senator ama ma MCA wakae miaka 5, 4 ama hata 7. Wamesema ya kwamba ni term 2. Hapo katikati wanapatiwa mid-term, wanafanyiwa interrogation. Kama haufanyi kazi unatolewa mara hiyo hiyo. So mi naona sasa kitaumana, lakini we ndio sasa judge, we amua sasa uko side gani? Unataka tukuwe na term 4, unataka tuwe na 5 ama unataka tuwe na 7? I wish you all the best. Uamuzi ni kwako we Mkenya, uko na maoni yako na uko na haki ya kucomment, kuandika jinsi ambavyo unajifeel ama jinsi ambavyo unasikia. Sisi ni Wakenya, sisi si wanasheria, sisi tuko hapa tu kuchambua siasa zetu za Kenya. All in all, wakicheza wataamua, wataamusha tena Gen Z. Gen Z wataamuka miaka 7. Hey, miaka 7. Lakini ikikuwa ni miaka 4, tutaenda kuvote moja kwa moja, tutaenda kuvote wanasiasa wakae miaka 4. Kama Kenya ni kainchi kadogo, USA dunia kubwa, wanga inaruliwa miaka 4, miaka 8 term 2. Kenya ni nini ambayo itakaliwa pale miaka 5 na wasaidii tena wanaongezewa ingine 5 ya kumaliza kufinish kumalo. Mi Mi naweza sema miaka ikuwe ni 4, na by the way wapatiwe mid term miaka 2, wanaangaliwa, kila mtu anaangaliwa, umefanya, pesa zimefika wapi, zote, kila mmoja. Lakini wako hapo kufanya kazi, wako hapo kutafuta kazi, na ndiposa unaona mwanasiasa anaingia term ya kwanza, ya pili, ako na maploti, mashamba, magari yenye hajaikuwa nayo, mali ambazo hawajaikuwa nazo. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya yenye tu nimesema, please subscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kucopy na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.